Siku ya tarehe 29. Hatuna siku nyingine ya kupiga kura, ni hiyo tutapiga kura, na ndiyo miaka mitano mingine tutaisubiri. Usipoteze haki yako, usipoteze kazi yako. CCM oye! Tunaomba kura kwa watu watatu ili tuweze kuinua Olturoto na kumaliza viporo vilivyokuwa vimebaki, na viporo hivyo vilibakizwa na CCM. Sisi tunaomba kushika dola. CCM oye! Nikiachia hapo, naomba niachie simu. Najua mimi ni mchekeshaji, leo sichekeshi.
Shawanadi viongozi, nimekuachia kazi mbili tu ya kumnadi Baraka, nimekuachia Baraka na mheshimiwa mbunge na rais. Wagombea oye! Kwa ajili ya kuheshimu muda, mwisho saa 12. Huwa napenda sana kuheshimu sheria na taratibu. CCM oye! Asante.
Kwa kuheshimu muda, saa hizi ni saa 11 na dakika 24. Tukienda kwa namna hii, mwenezi watu wote wakijitambulisha ni saa 1 ya usiku. CCM oye! Ninaitwa Claudia Muro, ni katibu wa wazazi wilaya ya Arumeru. Wengi mnanifahamu, lakini kwa leo nimekaimu nafasi ya katibu wa CCM wilaya ya Arumeru, Madam Kamila Kigosi. CCM oye! Moja kwa moja ninamwombea Daktari Samia Suluhu Hassan kura zote za ndio. Namwombea Dr. Lukumay kura zote za ndio. Namwombea mwanangu Baraka kura zote za ndio. Jamani, hapa tulipo ni Olturoto. Mtu akija mgeni akaangalia hii zahanati kweli ipo Olturoto ama ni KCMC hapa? Tumheshimisheni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hayo machache, naomba nimkaribishe bosi wangu, katibu wa vijana mkoa wa Arusha.
Olturoto CCM oye! Ndugu mwenyekiti na viongozi na wanachama mliopo hapa, awali yote mimi nijitambulishe, naitwa Newton Mwongi, katibu wa vijana wa mkoa wa Arusha, lakini pia ndiye sehemu ya mlezi na mratibu kwenye wilaya hii ya Arumeru. Mabalozi mpo? Naomba mabalozi mnyoshe mikono. CCM oye! Wanachama wa kawaida mpo? Naomba mnyoshe mikono. Wananchi mpo? Wananchi mpo? Ambao hawajanyosha mikono wanyoshe mikono. Sasa ndugu zangu, mimi labda niwaambie, uchaguzi huwa ni takwimu. Uchaguzi ni nini? Sasa najua hiki kijiji na tawi hili lina wananchi wengi sana. Sasa nyinyi wenyewe mtaona, mtafanya tathmini. Lakini mimi niwaombe wanachama, niwaombe viongozi, niwaombe wananchi. Kama nilivyosema, uchaguzi ni takwimu. Mnajua tarehe 29 mwezi wa 10 ndiyo tarehe pekee ambaye tunaenda kuwachagua viongozi wetu hawa. Tunaye ndugu yetu Baraka, kama walivyosema wengine kwamba ni kiongozi mtiifu, ni
Hayo makofi hata balozi hayamtoshi, mpigieni mlezi wetu na mratibu wa uchaguzi. Basi kwa nafasi nilionayo, naomba nimkaribishe kijana mahiri sana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, Tanzania nzima. Mwenyekiti kijana ni mwenyekiti wa wilaya ya Arumeru, Comrade Noel Severe. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti. Tuna imani na mwenyekiti, tuna imani na mwenyekiti. Yao ya. Asanteni, karibu mheshimiwa.
Johannes Lukumay, chaguo la Chama cha Mapinduzi, mteule wa Chama cha Mapinduzi, mtu bingwa kabisa mwenye uwezo. CCM mbele kwa mbele, CCM mbele kwa mbele. Oye! Dr. Lukumay oye! Mheshimiwa mbunge unayesubiri kuapishwa, karibu sasa ongee.
Olturoto, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, nichukue muda mfupi kwa sababu muda umeenda, labda mimi niseme mambo mawili matatu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuniteua kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. La tatu ni washukuru wananchi.
Wa Olturoto, nakumbuka mlinipa kura nyingi nikashindwa kubeba. Nawashukuru sana. Na nikiwaangalia wana Olturoto napata raha tu. Nyie ni watu wazuri sana. Tutafanya kazi pamoja. Ndugu mwenyekiti, mambo mengi yamesemwa, nisingependa kurudia. Lakini tukiangalia barabara kama alivyosema diwani wetu, barabara kutoka shule ya msingi Loruvani, ushirikiano wenu. Lakini pia tukiangalia kivuko cha Njoro, tunaenda kuifanyia kazi ipasavyo. Na suala lingine la kama kuna shida ya umeme baadhi ya vitongoji, nilikuwa na meneja wa umeme juzi, nikaongea kwamba naenda Olturoto, nitawaambia nini vile vitongoji ambavyo havina umeme. Akaniambia, mheshimiwa, waambie hivi umeme utakuwepo. Moja la juzi, Mheshimiwa Rais amesema kuna watu wanafanya biashara wa kawaida, wakati ataenda kuanzisha utaratibu wa kuwa na mikopo kwa wafanyabiashara. Kama mnavyonaona ninavyonyenyekea nyenyekea hivi, nitaenda kuomba hao wafanyabiashara wawe wa kwanza Olturoto wapate hiyo mikopo ya biashara na yenye riba nafuu, watu waweze kufurahia maisha yao. Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Kwa upande wa elimu, nyewe ni mashahidi. Elimu imetolewa bila ada kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Madarasa yamejengwa mapya. Kwa upande wa afya siwezi kusema, lakini kuna trilioni 6.7 ametoa kuboresha miundombinu ya afya katika nchi hii. Dawa zinapatikana, madaktari wabobezi. Sijui hata niseme nini, mambo mengi ameyafanya. Maji, mnakumbuka mradi mkubwa wa bilioni 520 kule kata ya Kimunya ambao unaleta maji mengi jiji la Arusha. Nitaenda kumuomba yale maji yasambazwe katika kata zetu ikiwemo kata ya Olturoto, na sisi tupate maji ya kutosha. Lakini zaidi Dr. Samia Suluhu Hassan ametuunganisha kimataifa. Juzi nilikuwa nchi moja inaitwa Ujerumani, Berlin, nilialikwa kwenye kikao cha wawekezaji duniani. Nikajitambulisha nikasema natoka Tanzania, akasema unatoka kwa yule mama mzuri? Ambia kwani mimi ni mbaya? Tumekuuliza. Huyo mama mzuri anayependa watu wake, yule mama ambaye ameendeleza ola shumba atoliko dina tasat naringa loki munya. Kwa hiyo akina mama na nyie mkiwa na vikundi vyenu naliko kindai wao wazungu ama nao wengi wa kutosha, mbona mpige makofi? La mwisho, ndugu yangu Baraka, mnamfahamu vizuri, ni kijana mzuri, namfahamu sana, ni mmoja kati ya wasomi na anapenda watu wake. Mnileteeni Baraka, toeni kura nyingi za kutosha kwa Baraka, kwa sababu tukikaa na huyu bwana nadhani atatetea watu wa Olturoto. Alishawahi pia kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri, anaifahamu halmashauri vizuri. Ni kijana mzuri, mnyenyekevu na anapenda watu na ana kichwa kizuri. Ni mwalimu huyu. Ni mwalimu. Kwa hiyo mkimleta huyu mheshimiwa huyu, naamini tutafanya kazi vizuri. Na wale wazungu wangu pia nitamletea Baraka kwa sababu anajua kuwashika. Tayari ana wazungu kutoka Canada. Tutaongezea wengine mheshimiwa Baraka. Naombeni mpeni Baraka kura. Wangapi watampa Baraka kura? Wangapi wataenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba Baraka anapata kura? Wangapi watampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda nyumba kwa nyumba na kuomba kwa unyenyekevu? Na wangapi wanampa Dr. Johannes Lembulung kura kwenda nyumba kwa nyumba? Ngoja niwaambie kitu kimoja, mkinipa kura nyingi za kutosha, nikienda kumwambia Dr. Samia Suluhu Hassan Olturoto ana shida ile ya barabara ya shule ya msingi ya Loruvani kwenda Oligero. Unajua naangalia huyu bwana amepataje kura? Ana kura ngapi huyu? Akiona kura nyingi anasema watu wake wanampenda. Anasema tu tayari. Si unajua anavyonyenyekea. Juzi amkusikia niliomba soko la Ngaramtoni, si ametamka pale pale. Akasema soko la jipya la Ngaramtoni lifanywe nini? Zaidi kama tutampa kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan, changamoto zetu zote atazifanyia kazi. Mwenyekiti, kwa hayo machache niwashukuru sana ndugu wananchi kwa kuwa wavumilivu kutusubiri na nawashukuru kutusikiliza. Asante sana.
CCM oye! Wangapi tunampa Dr.
Kwa rais wetu,
Jembe letu wewe. Wangapi tunampa Dr. Yohanes Lukumay? Tunyoshe mikono jamani. Wangapi tunampa Baraka? Wangapi tunampa Mama Samia?
makofi kwa Mama Samia, eti tuambe
CCM oye! Basi kabla hujakaa, Kabla mjakaa, nichukue fursa hii. Ndugu zangu, tulikuwa kwenye kampeni ndio maana tumechelewa. Tunawashukuru sana kwa uvumilivu wenu wananchi wote na viongozi wote wa chama ambayo imetokea Kivululu na kata nzima Olturoto. Lakini kipekee vile vile nimshukuru mjumbe wangu wa kamati ya siasa Simon Sela, kijana wenu amefanya kazi nzuri. Alipoona tumechelewa amesimama akatuwakilisha vizuri. Mheshimiwa Sela, unashukuru sana. Naona unafaa, unafaa. Mimi kama mwenyekiti nasema unafaa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa kuwa tunaenda kuandika historia kwenye nchi, kwa kuwa tunaenda kuandika historia kwenye nchi, kwa kuwa tumekiri kwamba sisi wote tumezaliwa na mama, kwa kuwa tunakubali Mama Samia amefanya kazi na ameonyesha kina mama wanaweza, tunaamini tunapoenda huku mbele tumuombee, lakini tuungane na wagombea wetu wote. Naomba mshike mkono, nyanyueni wote mkono juu, alafu twendeni tumuombee Mama Samia. Mbele anaendelea, anazidi kutembea. Mama Samia, maombi uyasikie, e Bwana umpane Mama Samia, e Bwana umuinue kwa imani asimame.